Vijana ni viongozi wa kesho. Dorothy, kitu gani kinakujia akilini?
Mimi ni kijana, nilikuwa nataka kuongoza hii nchi huu mwaka for the next 5 years, na naamini vijana wako katika hii nchi ni asilimia 75.
Kweli kweli yani.
Hiyo inamaanisha ni lazima tukue hivyo vikundi vya vijana wakuwe part of the table. Hiyo ndio like waweze kujizungumzia. Naona ni kama wazee wetu ni kama hawaelewi ni nini vijana wanataka, lakini ukiangalia shida ya vijana sahii ni kukosa kazi na kuishi,
Lakini vijana wenyewe wanaelewa wanataka nini, kwa sababu ukiangalia utafiti na takwimu zilizotolewa, vijana ni miongoni mwa watu wachache zaidi waliojisajili kupiga kura.
sababu IEBC na wale watu ambao wanafaa wa register watu hawakufanya kazi yao. Lakini ndio nilikuwa nasema kama tukiendelea after hii election ni muhimu tuanze. Ukienda kuchukua ID yako, chukua voters card yako, sababu ukiangalia hata zile wenye walikuwa na kuregister watu wenyewe walikuwa in very poor working conditions, wamewekwa katikati ya barabara, hakuna hata umbrella, mvua hawezi hama. Alafu hii ukijua hii Kenya vile watu wanaishi, hata kuuzia mtu SIM card, hata ukimwambia ni free ni vigumu sana. Lakini ni muhimu kama tunaweza weka mambo ya kupiga kura in part of the curriculum, maybe itasaidia vijana kuelewa mbona ni muhimu wao kupiga kura. Na kitu ya pili ningependa kuangazia ni kwamba si mambo ati vijana wataki kupiga kura, ni ile hawaoni viongozi ambao wana represent idea zao ama wana represent ile aina uongozi ambao wangependa kuona. Ni muhimu tuchukue responsibility, IEBC chukue responsibility, vijana wachukue responsibility na wazee.